Kesho wachezaji watakuja pia na familia zao. Unaelewa bwana? Watakuja na familia zao. Staff wa Young Africans watakuja pia na wao, na kesho kwa mara ya kwanza na mimi nitashusha chuma pale. For the first time nitaleta chuma pale kesho. Ali woi, hey. Kesho for the first time chuma kinashuka pale. Kesho mashabiki wa Young Africans, mlikuwa mna maswali mengi afisa habari sijui hivi. Kesho Azam Complex. Tuombe dua tu tushinde. Tukishachukua ubingwa tutamuona pale Mayele na familia yake, tutamuona Aziz na familia yake, tutamuona Musonda pale. Tumwambia pia na kina Kibwana. Kesho ta picha Kibwana huyu. Tumemaliza. Sio tena mtu anakuja DM Dickson Job huyu, tumemaliza. Kesho na mimi afisa habari kwa mara ya kwanza ta introduce chuma yangu pale. Mechi ya ubingwa na mimi tangaza ubingwa wangu pale. Kuna ubingwa nimeupata hivi karibuni, tautangaza pale kesho Azam Complex. Mwaka huu wananchi hatujaacha kitu. Na mimi nikizungumza sasa hivi maana yake nazungumza na Tanzania, nazungumza na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, kwa sababu sisi ndio wawakilishi pekee wa East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo nazungumza kwa fahari kubwa, kwa kujiamini, nikijua nawakilisha watu wengi zaidi ambao wanatafuta faraja kwenye michuano ya kimataifa. Wanachama, mashabiki wa Yanga wametutuma tufanye kazi ya kuipa hii timu mataji, na ndiyo kazi ambayo kwa 95% tunaelekea kuikamilisha. Kwa viongozi tukija hapa tunazungumza kuwapa feedback nzuri wale ambao waliuchagua uongozi wa Young Africans. Rais wetu Engineer Hersi Said hawezi kuja kukaa hapa akasema jamani, naombeni radhi, tumetoka patupu. Hamna hicho kitu Yanga. Kwa hiyo mashabiki ambao mnanisikiliza sasa hivi, wanachama wetu, jivunieni. Level za kuombana radhi tumeshavuka. Mlichagua uongozi makini, na uongozi makini unawatumikia kuhakikisha mnapata mnachostahili. Na mnachostahili nyinyi ni mataji. Mnachostahili nyinyi ni furaha ya kubeba ubingwa. Na hapo kwenye ubingwa ndiko panapotupeleka kwenye mchezo muhimu kweli kweli wa siku ya kesho pale Azam Complex. Mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Kimahesabu huu unaweza kuwa mchezo wa ubingwa, na ndio maana Young Africans tunauita huu kuwa mechi ya ubingwa. Yanaweza kutokea kwa sababu jua ilipofikia sasa hivi ni ngumu kumwamini huyu bwana. Unaweza ukashangaa ya Mungu mengi. Ruvu naye akatafuta faraja yake leo, tukawa tumeupata ubingwa tukiwa tuko nyumbani. Hili jambo linaweza likatokea. Inaweza Yanga tukatangaza ubingwa tukiwa tuko nyumbani. Unaelewa bwana? Lakini kimsingi pointi tatu za kesho inshallah ndio pointi ambazo zitakwenda kutupa nafasi ya kutetea au kutangazwa kuwa mabingwa watetezi. Maana tumelitetea tena kombe letu kuwa mabingwa wa msimu wa 2022-23, sisi hao Young Africans. Kwa hiyo nawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, kesho ndio ile mechi yetu ya ubingwa. Na kimahesabu kwa ratiba zilivyo ndio mechi ya mwisho ya ligi ya Yanga msimu huu. Ni mechi ya ubingwa na ndio mechi ya mwisho ya Yanga ya ligi Dar es Salaam msimu huu. Baada ya hapa mechi za ligi zilizobakia zitapigwa wapi? Mbeya 2 Mbeya. Baada ya hapo kuna mechi ya nusu fainali Singida, fainali Mkwakwani, kombe la shirikisho la Azam. Mechi nyingine itakayocheza hapa ni mechi ya kimataifa, fainali Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwenye ligi tunamaliza jambo lake siku ya kesho inshallah. Lengo la kuambia hivi mashabiki, kesho ni sikukuu yetu. Kesho ni siku ya Young Africans kwenda kujipongeza kwa jasho tulilovuja msimu wote huu hadi kufikia mafanikio ambayo tutakwenda kuyapata kesho inshallah. Ni muhimu tutaingia kupambana tupate alama tatu ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunafahamu Dodoma ni timu fulani nzuri, timu ambayo inaweza kukupa changamoto nzuri muda wowote, lakini tunatamani tukienda kwa Madiba, tukifika pale airport tutangazwe kwamba hawa waliotua ni mabingwa wapya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunakwenda kupambana 100% kushinda mchezo wa kesho.
ili tutawaze ubingwa wetu pale Azam Complex. Sasa mashabiki wa Young Africans, huu ni mechi ya ubingwa. Ulikuja uwanjani mechi sijui na Ruvu, ulikuja uwanjani mechi na Azam, mechi na Mtibwa, zote ulisupport timu yako. Kesho ndo kilele cha wewe kuja kujivunia timu ambayo umeipa support kutoka mwanzo wa msimu mpaka siku ya Jumamosi ambayo ni kesho, tukienda kutangaza ubingwa wetu pale Azam Complex. Wote mnajua capacity, yani uwezo wa mashabiki ambao wanatakiwa kuingia pale Azam Complex. Ni uwanja tofauti compare na uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanaoingia pale ni mashabiki sio wengi. Sio wengi. Mzunguko kule plus. Maana hapa VIP hizi watu wanaweza kafika hata 300 pale. Huku kwa hiyo yani haichukui watu zaidi ya 10,000 na ngapi hapa? 7,000 mzunguko. Nikumbushe bwana, mzunguko ni 7,000. Hapa VIP kuna sehemu ya 400, hapa watu 400, alafu kuna sehemu ya watu kama 200 kukaa pale. Kwa maana yake sio stadium ambayo inachukua capacity kubwa ya Young Africans. Sisi kwenye mechi hizi za kimataifa hizi za CAF Confederation, average ya watu wetu wanaoenda kiwanjani ni 30,000. Yaani 30,000 kuendelea ndio average number ya mashabiki ambao wana attend kwenye mechi zetu. Kwa maana yake kesho ukichelewa kupata tiketi yako, ukachelewa kununua tiketi yako kuanzia sasa hivi na kesho ikafika tiketi hujapata, tafsiri rahisi ni kwamba sherehe za ubingwa zitakukuta ukiwa nje. Sasa kesho mapema kuanzia saa 6 kamili mchana yuko pale Chamazi. DJ Ali B atakuwa Azam Complex kuanzia saa 6 mchana kuturusha wananchi, kutupa raha. Baada ya kula mziki mpaka muda wa mechi ukaribia, timu itaingia, tutakwenda kupambana dakika 90 zile inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia tukashinda. Na hapa tuelewane vizuri, Ruvu anaweza akamkanda mtu leo. Ruvu akimkanda mtu maana yake si shughuli tutaanza saa 4 pale za ubingwa, maana tayari ubingwa rasmi. Lakini Ruvu naye kila siku Masawa anaomba tumuombee, na mimi namuombea leo kwa mara ya kwanza. Masau Bwire, Mungu akusaidie kakaangu. Mkande huyo. Kashapotea njia. Tige kulia mzabe kushoto. Unajua wewe sasa atakuwa apigwe hivyo. Pap, unamtisha hapo. Pap. Sifuri nini nini nyuma itwaje ile? Sifuri hamna kitu. Kwa hiyo tunamwombea ndugu yetu Masau. Akishindwa kuifanya hiyo kazi tutaifanya wenyewe kesho pale Azam Complex. Kwa hiyo tukishafanikiwa kumkanda Dodoma tukatawazwa ubingwa. Kesho sasa wachezaji wa Young Africans watakuwa na tukio maalum. Tukio maalum la kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki wote ambao wamekuwa wakiombea dua, wakiisupport na wakiifuata timu yetu kwenye kila mkoa inayokwenda kuzipambania alama tatu. Matukio maalum pale ambalo wachezaji watoa shukrani kwa mashabiki wao. Tumeona kila siku fans wanakwenda wanashangilia, wanaondoka. Lakini kesho baada ya ubingwa inshallah hakuna kuondoka. Wachezaji wameandaa surprise maalum ya kuwashukuru mashabiki ambao watakuja Azam. Sasa hii shekhe isikukute huko nyumbani. Kata tiketi mapema saa hizi. Tumeshakata viingilio mzunguko 5,000, VIP ile B 10,000, A 15,000. Kata mapema tiketi. Kesho hiyo fursa ikija players kukushukuru, uwe ndani pale unapata pongezi zako na wewe. Unaweka historia bwana, mimi msimu 22 23 wachezaji walinifuata wakanipongeza. Kwa hiyo kesho ni siku ya kipekee tofauti kidogo. Baada ya hiyo surprise sasa tumewaambia wachezaji wa Young Africans kesho, na hii sio kwa wachezaji na kwa staff wote wa Yanga, wafanyakazi wote include mimi nikiwemo. Kesho wachezaji watakuja pia na familia zao. Unaelewa bwana? Watakuja na familia zao. Staff wa Young Africans watakuja pia na wao, na kesho kwa mara ya kwanza na mimi nitashusha chuma pale. For the first time nitaleta chuma pale kesho. Ali woi, hey. Kesho for the first time chuma kinashuka pale. Kesho mashabiki wa Young Africans, mlikuwa mna maswali mengi afisa habari sijui hivi. Kesho Azam Complex. Tuombe dua tu tushinde. Tukishachukua ubingwa tutamuona pale Mayele na familia yake, tutamuona Aziz na familia yake, tutamuona Musonda pale. Tumwambia pia na kina Kibwana. Kesho ta picha Kibwana huyu.
Tumemaliza. Sio tena mtu anakuja DM, Dickson Job huyu, tumemaliza. Kesho na mimi afisa habari kwa mara ya kwanza ta introduce chuma yangu pale. Mechi ya ubingwa na mimi natangaza ubingwa wangu pale. Kuna ubingwa nimeupata hivi karibuni, tautangaza pale kesho Azam Complex. Mwaka huu wananchi hatujaacha kitu. Kila taji tulikuwa tunagombea tumeshinda. Na mimi ubingwa wangu kesho natangaza pale. Kombe langu nilotoa msimu huu exclusive. Nitai pap, mechi ikiisha pale. Tunaua kabisa maana sijui kesho. Kwa hiyo mwanachama Young Africans, mmenifuata sana DM. Kesho exclusive. Na sio kutangaza picha hapa. Unaelewa hapa maana yake? Kulia kushoto hapa. Na mimi napita pale. Ndio yule, ndio huyo. Kwa hiyo kesho bwana ni siku ya kipekee mashabiki wa Young Africans. Ni siku pia ya kuiona management ile ya Young Africans yote. Tutamuona pale mtendaji mkuu wa Young Africans. Mageti saa 6 yako wazi. Njoo utakula mziki, utacheza pale Azam pale tunasema wanauza vinywaji pale. Utakula pale, utakula ice cream pale vizuri. Inatakiwa ile Azam Complex kesho pale kwa muda siku nzima kesho iwe ni mali ya Yanga kesho pale. Ina maana dress code zetu za familia tunazokuja nazo ni dress code ya jezi zetu. Kama una jezi ya SportPesa ile ya njano, ya kijani au na ule uzi wa maajabu mweusi, vaa, valisha familia yako. Una bendera ya Young Africans, ivae. Chochote ambacho unacho kinakutambulisha wewe ni mwana Yanga, kibebe. Lakini usisahau pia kubeba familia yako, kwa sababu ni siku ya kufanyaje? Ya kutambuana, wananchi tujuane, tusherehekee tukiwa pamoja. Usimwache mtu nyumbani anasherehekea tu Instagram bwana, njoo tusherehekee, tuweke historia, tuibadilishe ile huko Mbande Chamazi. Of course wana timu, lakini furaha wapataji. Kwa sisi tukapeleke kombe kule, tupeleke furaha kule, watu waone kwamba huu uwanja pia inabidi upate furaha. Kwa mashabiki wa Young Africans, kateni tiketi mapema, fursa ya kwenda kusherehekea sherehe ya kwanza ya ubingwa wetu itafanyika pale.